Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga.
Hii taarifa imeandikwa na karibu vyombo vingi vya habari mbalimbali vya kimataifa. Mfano Al Jazeera wameiandika kuwa hebu nimeiona Al Jazeera inasema US State Department sanction Palestine Authority for undermining peace. Ni kituko ambacho ukiulizwa hiki kichekesho unakitoa wapi, inabidi sijui ubonyeze ngapi ili uweze kukipata hiki kituko. Hii taarifa imeandikwa na vyombo vingine kadhaa na imeandikwa na Al Arabiya. Nitakusomea kiasi, ngoja nikusomee kwa kiasi hapa kupitia website ya Al Jazeera kwa sababu imeandika kwa kirefu, halafu tujadili. Wizara ya mambo nje ya Marekani yaiwekea vikwazo mamlaka ya Palestina kwa kile ambacho wanachodai inadhoofisha amani. Utawala wa Trump umeishutumu PA kwa kutaka kufanya kimataifa mgogoro wake na Israeli kwenda mahakamani. Utawala wa rais wa Marekani Donald Trump umetangaza vikwazo dhidi ya wanachama wa mamlaka ya Palestina PA na shirika la ukombozi wa Palestina PLO, ukiwatuhumu kuunga mkono ugaidi na kutaka kuyumbisha juhudi za amani. Tuanzie hapa kwanza, maanake kuna watu hawajui PA ni nini. PA ni serikali ambayo ilianzishwa mwaka 1993. Ilizaliwa kutoka katika lile kundi ambalo lilikuwa linafahamika zamani kama kundi la ukombozi wa watu wa Palestina. Waliokuwa zamani zamani kidogo mnakumbuka hii PLO, Palestina Liberation Organization, shirika la ukombozi wa watu wa Palestina ambalo lilikuwa likiongozwa na kiongozi wao mkuu wakati huo marehemu Yasser Arafati na wengine wakiwemo hao wakina Mahmoud Abbasi, wote walikuwa wanaongoza PLO. PLO ilikuwa ni kundi lenye silaha ambalo lilikuwa na mapambano ya nguvu na Israeli kama ilivyo Hamas hivi sasa. Kwa hiyo mwisho ya miaka ya 80 Marekani ikabidi imtafute alipokuwa Yasser Arafat. Nadhani Bill Clinton alimpigia simu mwisho wa miaka ya 80 akiwa Tunisia, marehemu Yasser Arafat, kumtaka kukaa mezani kwa sababu mashambulizi yalikuwa ni mengi na vurugu zilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo Marekani wakamleta Yasser Arafat kwenye meza ya mazungumzo akimwambia kuwa sasa sio wakati wa mapambano ya silaha, sasa tunaweza tukafanya makubaliano ya mezani na nchi inaitwa Palestina ikazaliwa kupitia mezani. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa kwanza, PLO mkubali kuweka silaha chini. Hao walikuwa ni PLO. Mazungumzo yaliendelea mpaka mwaka 93 ndipo PLO walikubali kuacha mapambano yao ya nguvu ya silaha, wakakubali kutafuta taifa lao kupitia mezani. Ndio ikasainiwa makubaliano yalikuwa yanaitwa ya Oslo mwaka 93 ambayo yalihuishwa mwaka 95. Katika kusainiwa yale makubaliano ikauliwa nguvu ya PLO, kikazaliwa kitu kinaitwa PA, Palestina Authority, ambayo ni mamlaka ambayo itaendesha Palestina, ambayo ndio ilikuwa imekusudiwa kuipokea nchi inayoitwa Palestina, ambayo ndio ilikuwa kwenye mwelekeo. Kwa hiyo PLO ilibaki tu ni kama jina na ofisi zao, lakini walikuwa tena ni useless kwa sababu hawana meno, kitu ambacho Hamas wanahamasishwa sasa hivi kuwa fanyeni, wekeni silaha chini, ni kitu ambacho PLO alikuwa wakati wanafanya hivi. PLO alikuwa na nguvu kama Hamas hivi sasa, lakini Hamas hakuwa na nguvu yoyote wakati huo. Kwa hiyo PLO waliweka silaha chini, ikaanzishwa PA. PA ambayo ilianzishwa ndiyo imewekewa vikwazo na Marekani. Tunaelewana? PA iliyoanzishwa kwa ushirikiano wa Marekani na Israeli na washirika wengine ndiyo inayowekewa vikwazo na Marekani. Inawekewa vikwazo kwa Marekani kwa sababu gani? Naendelea kukusomea. Tangazo la Alhamisi kutoka idara ya jimbo la Marekani linasema limezuia visa kwa wanachama wa shirika hilo, shirika la PLO pamoja na PA, Ni kwa maslahi yetu ya usalama wa kitaifa kuweka matokeo ya kuwawajibisha PLO na PA kwa kutotimiza ahadi zao za kudhoofisha matarajio ya amani. Tangazo hilo lilisema. Tuweke nukta. Matarajio ya amani. Mkataba wa Oslo wa mwaka 93 ulishavunjika siku nyingi, na aliyeuvunja ni Israeli akisapotiwa na Marekani. Baada ya kuvunjika, Israeli alishatupilia mbali hicho kitu kinaitwa State of Palestine, akaendeleza ujenzi mpya wa walowezi na kuendelea kukalia maeneo. Hiyo sio uvunjifu wa amani, wala hiyo sio shida kwa Marekani. Lakini PA wanawekewa vikwazo kwa kuwa wanavunja matarajio ya amani, wakati mwezi mmoja uliopita serikali ya Israel kupitia bunge lake inatangaza kuwa imeanzisha makazi mapya 22 ya walowezi ambayo yameidhinishwa, lakini Marekani hawezi kuwekea vikwazo hawa huku kwa sababu hawa hawatarishi amani, licha ya kuwa wao pia wako nje ya makubaliano. Yani kuwa PLO anakamatwa na mkataba ambao ulishavunjwa. Ni kama vile Irani anavyoshikiliwa kwenye mkataba wa JCPOA ambaye Marekani hayupo kwenye ule mkataba. Yani aliyesaini mkataba hayupo, lakini wewe ambaye ulibaki kwenye mkataba mwenzako akajiondoa, wewe ndio unalazimishwa kuwa uendelee kutii yaliyomo kwenye mkataba, hali ya kuwa mwenye mkataba kaisha uvunja. Ndio hiki kinachotokea PA, kuwa PA anahukumiwa na makubaliano ya Oslo ambayo hayapo kwenye meza yoyote, hayapo, wala vifungu vyote vinaowapa favor wao havifanyi kazi, isipokuwa hawa wanatumia vifungu hivyo hivyo vya Oslo ambavyo wao hawapo kwenye mkataba. Sio, unaelewa? Sasa iko hivi. Mamlaka ya Palestina na Jumuiya ya Ukombozi wa Palestina hutumikia kama wawakilishi wa watu wa Palestina, wakishinikiza kutambuliwa kwa taifa la Palestina katika jukwaa la kimataifa. Wizara ya Mambo ya Nje ilisema iliripoti kwa Congress kwamba vikundi hivyo vilikiuka makubaliano ya kimataifa pamoja na sheria ya ahadi ya amani ya Mashariki ya Kati ya mwaka 2002. Hii ndio ilileta ile intifada ya pili 2002, baada ya Waarabu kuona kuwa Wapalestina kuwa mbona makubaliano yamevuka miaka 7 hatuoni chochote toka tulivyosaini makubaliano ya Camp David kimya. Kwa hiyo mwaka 2002 wakaanzisha intifada. Sasa PA anahukumiwa na hiki hasa. Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilishutumu mamlaka ya Palestina na Jumuiya ya Ukombozi wa Palestina kwa kutaka kufanya mzozo wake na Israeli kuwa wa kimataifa, kutafuta afueni katika mahakama ya kimataifa ya jinai ya mahakama ya haki. Yaani ni kosa kuwa hii kwa nini PA inakwenda kutafuta kupitia mahakama? Yaani hilo ni kosa, hawataki. Pia ilishutumu mamlaka ya Palestina na Jumuiya ya Ukombozi wa Palestina kuendelea kuunga mkono ugaidi ikiwa pamoja na uchochezi na kutukuza unyanyasaji na kutoa malipo na manufaa katika kuunga mkono ugaidi kwa magaidi wa Kipalestina na familia zao. Yaani pale mamlaka ya Palestina ilipo pale PA ambayo makao yake makuu yapo Ramallah, toka Oktoba 2023 Wapalestina waliouawa katika ili eneo la West Bank ni Wapalestina zaidi ya 1000, huku Wapalestina wanaokadiriwa kufikia 85,000 wakiwa wamefurushwa kwenye kambi za wakimbizi Jenini, Tubas, Tulkaram na kwingine kote, zaidi ya 80,000 wakiwa wamefukuzwa, wakiwemo raia wa Marekani ambao wameuawa katika kipindi hiki chote hapa West Bank, huku walowezi wakionekana kuendelea kuwanyanyasa na kuwa hapo hapo West Bank. Yani jitoe kwingine, kaa hapo hapo West Bank. Lakini Marekani haioni vitu vyote, hata waliouawa ambao wana uraia dual, kwa sababu hapa wameuawa wa Marekani watatu wenye uraia wa Marekani watatu ukingo wa Magharibi, ambao wote wameuawa kupitia makundi hayo hayo. Lakini makundi hayo wakati Donald Trump anaingia madarakani alikuta baadhi ya makundi ya walowezi yana vikwazo vya serikali ya nyuma. Trump akalifti vikwazo, akaondoa vikwazo kwa hayo makundi ya walowezi. Lakini PA wanakutwa kwa kusema kuwa wanaendekeza ugaidi, lakini wao ndio wanafanyiwa ugaidi na kuuawa ni wao pale West Bank. West Bank haijaripoti katika kipindi chote cha mwaka huu, haijaripoti wa Israeli kufariki hata kufikia Waisraeli 10, lakini kuna Wapalestina wameuawa zaidi ya 1000 West Bank. Lakini hukumu anaipata PA kwa kile ambacho kinaendelea. Kwa mfano inasema hivi, okay, wakati huo anasema Israeli inakabiliwa na changamoto kadhaa za kisheria za kimataifa kutokana na hatua zao. Mnamo Novemba mwaka 2024 kwa mfano, mahakama ya kimataifa ya uhalifu ilitoa hati ya kukamatwa kwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu na waziri wa ulinzi Yoav Gallant Kwa msingi wa tuhuma za uhalifu wa kivita huko Gaza. Nchi nyingine pia pamoja na Afrika Kusini ziliwasilisha kesi katika mahakama ya kimataifa ya haki zinazodai kuwa Israel inafanya mauaji ya halaiki huko Gaza. Marekani hata hivyo imekuwa mshirika asiyeyumbayumba wa Israel katika kipindi chote cha vita vyake huko Gaza. Imeipatia serikali ya Israel msaada wa kijeshi mabilioni ya dola. Pia imepinga juhudi za kimataifa kutaka Israel iwajibike kwa kiukaji wa haki za binadamu, ikisema kuwa si Marekani wala Israel walio chini ya mamlaka ya mahakama hiyo. Lakini Palestina ni nchi isiyokuwa mwanachama mwangalizi wa Umoja wa Mataifa ambayo inasimama na mahakama ya kimataifa ya haki, na pia Palestina ni mwanachama wa mkataba wa Roma, hati ya mwanzilishi wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu. Agizo la Wizara Mambo ya Nje Alhamisi linakuja wakati nchi kadhaa za Magharibi ikiwemo Ufaransa, Uingereza na Kanada zikiahidi kutambua utaifa wa Palestina katika mkutano mkuu ujao wa Umoja wa Mataifa mnamo Septemba. Trump hata hivyo amepuuzilia mbali juhudi hizo kuwa hazina maana. Pia ameonya kwamba kutambuliwa kwa taifa la Palestina kutakuwa ni tuzo kwa Hamas. Sasa mwezi Juni kwa mfano, mahakama yani, angalia Marekani, Marekani imetoa msururu wa vikwazo kwa miezi ya hivi karibuni vinavyoonekana kuwa tayari kudhoofisha watu binafsi au mashirika ambayo yamekuwa yakiikosoa Israeli. Mwezi Juni kwa mfano iliidhinisha na kuwawekea vikwazo majaji wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ambao walihusika katika uamuzi wa kutoa hati za kukamatwa kwa Netanyahu na Gallant. Mapema mwezi huu pia iliweka vikwazo kwa ripota maalum wa Umoja wa Mataifa Francesca Albanese ambaye kazi yake ni kufuatilia hali ya haki za binadamu ya Wapalestina. Wakati huo Marekani ilimshutumu Albanese kwa kuendesha kampeni ya vita vya kisiasa na kiuchumi dhidi ya Marekani na Israeli. Kwa kujibu, mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk alitoa wito kwa kukomeshwa mashambulizi na vitisho vinavyokabiliwa na uangalizi wa kimataifa. Sasa jamani, lakini haya sawa sawa, mmeelewa sasa. Sasa Marekani kaenda kuiwekea vikwazo PA. PA ambayo siku zote inawaambia Hamas wekeni silaha chini, kwa sababu taarifa za hivi karibuni kuwa Ufaransa wanaitambua Palestina. Hivi sasa Ureno wametangaza kuwa wataitambua Palestina. Ureno na wenyewe wanafikiria mwezi Septemba. Sasa wamekuwa wakifanya hivyo. Sasa hivi sasa wanachofanya ni kuchukua hatua, sijui umeelewa, dhidi ya PA. Tunaposema PA ni mamlaka ambayo ni mamluki inayotumikia Israeli. Unaona sasa siri zinazotoka kuwa kuna mikataba ambayo hutakiwi kuikosoa, hutakiwi kushutumu, hutakiwi, lakini wewe unatakiwa ukiadhibiwa unyamaze. Yani Israeli hatua zake zote ndani ya Gaza, sijui ndani ya West Bank, zote ni halali kwa mujibu wa hii mikataba, na wewe hutakiwi kuhoji wala kunini. Hebu angalia, hii inaitwa double standard ya Marekani, double standard ya Marekani, kwa sababu shutuma ambazo Marekani anazipeleka kwa PA kiuhalisia upande wa Israeli zimefanyika mara 100,000 ukilinganisha na upande huu. Sasa lakini Trump hii misimamo ya Trump ambao unazidi kumfanya Trump kutofautiana na wanachama wa chama chake cha Republican ambao wengi waliingia katika ule mrengo unaitwa wa MAGA au mrengo ule wa Make America Great Again, ambao wameanza katika wiki moja iliyopita au zaidi kutumia neno mauaji ya halaiki. Unajua, yani hao wanachama ambao walikuwa hawatumii kabisa ile neno mauaji ya halaiki, hivi sasa wanachama wa Republican wanalitumia neno kuwa kuna mauaji ya halaiki kule Gaza. Hilo walikuwa hawalitumia hapo awali. Kwa hiyo ni kama mwelekeo wa serikali ya Marekani utaenda kuzua mpasuko mwingine mkubwa ndani ya chama chenyewe cha Republican. Sasa jamani, hili ni moja ambalo nimewaonyesha. Hili ni moja la PA ambalo nimewaonyesha kuwa ndiyo hali ilivyo na ndivyo imevyotokea kuwa PA amekutana na vikwazo vya Marekani.
Rahby Digital.